Tutakuwa na wakati mfupi kwa ajili ya kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi mwenzenu nikiwa ibadani huwa sipendi watu wao wanalala. Kuna wakati wa kuomba, kuna wakati wa kuimba, kuna wakati wa kushangilia. Kwa hiyo tukae katika mkao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa mujibu wa ratiba yetu tutakuwa na muda kwa ajili ya neno la Mungu. Na majina yangu ninaitwa Wesley Luyangi, niko hapa PHM Forest, tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa neema yake na uaminifu wake. Amekuwa pamoja na vijana hawa tangu ameanza kuandaa mkesha huu, hajawaacha wala hajawapungukia. Na ndio maana siku ya leo tumekutanika hapa na mambo ni mazuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninajua liko jambo ambalo Mungu anakwenda kutenda jioni ya leo na usiku wa leo kupitia mkesha huu, kwa sababu Mungu anaporuhusu jambo litokee anakuwa na makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kujifunza somo ambalo halitoki, haliendi mbali na tukio la leo la usiku huu. Tutakwenda kujifunza hilo somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza somo linasema nguvu ya kusifu na kuabudu. Nguvu ya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo tutakwenda kuongea mambo machache, alafu baada ya hapo ni tutaruhusu sasa huduma ya uimbaji iendelee. Hatuwezi kuimba kabla hatujapata chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba wote tusikilize na studio vile vile tusikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kujifunza somo linalosema nguvu ya kusifu na kuabudu. Ndio somo ambalo tunakwenda kutembea nalo kwa dakika chache sana. Dakika chache zile ambazo Mungu atatujalia ndizo ambazo tutakwenda kusimama na kwenda kusikia neno la Mungu. Na kwa kuanza tutaanza na kitabu cha Zaburi 117, Zaburi 117 mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa pili. Na nitaomba ndugu yangu Mwakilema, kama pana maiki upewe, utakuwa unanisaidia kusoma Zaburi 117 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 12. Studio ninaomba mtusaidie maiki iende pale moja, wale wanaohusika na studio kwenye vyombo, hata kama yuko kijana mmoja unachangamka, unachukua maiki tupelekee pale ili atusaidie kusoma kitabu hicho cha Zaburi 117 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 12. Karibu sana. Mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
Zaburi 117 mstari wa kwanza na wa pili.
Yes. Zaburi 117 mstari wa kwanza na wa pili, tusomee hapo.
Amen. Nasoma kitabu cha Zaburi 117 mstari wa kwanza. Haleluya, enyi mataifa yote, msifuni Bwana, enyi watu wote, muhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema haleluya, enyi watu wote msifuni Bwana. Haleluya, enyi watu wote msifuni Bwana. Enyi watu wote muhimidini Bwana, fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wake na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii lugha inayotumika hapa sio lugha ya ombi, ni lugha ambayo inatutaka tufanye hivyo. Ni lugha ambayo inatutaka watu wote Tumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wote wanatakiwa kumsifu Bwana, na ndio maana Biblia inasema, enyi mataifa yote msifuni Bwana. Kwa hiyo hapa kila mmoja anatakiwa kumsifu Bwana, haijalishi una status ya aina gani, haijalishi una umri wa aina gani. Biblia inataka watu wote tumsifu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nisome hilo andiko la kusimamia na kisha nitaongea mambo machache kwa habari ya kusifu na kuabudu. Na tunapozungumza kwa habari ya kusifu, kusifu ni kueleza kitu kilivyo kwa uzuri wake, lakini vile vile ni kusema juu ya kitu au mtu au nafsi au Mungu. Tunaposema kusifu, maana yake ni kuelezea, yaani unaelezea uzuri wa kitu fulani, unaelezea ubora wa kitu fulani, lakini unaelezea matendo makubwa ambayo kitu fulani au mtu fulani ameyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya kusifu, na kama tulivyoandaa siku ya leo, tumeandaa mkesha wa kusifu na kuabudu mahali hapa. Na kama tumeandaa mkesha wa kusifu na kuabudu, maana yake tumejiandaa kueleza uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejiandaa kueleza ubora wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vile vile tunapozungumzia habari ya kumsifu Mungu, tunaposema kumsifu Mungu, jambo la kwanza ni kumwelezea Mungu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunapoingia kumsifu Mungu, hatuendi kufanya kitu kingine, tunakwenda kuelezea vile Mungu alivyo, ubora wake ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunakwenda kuzitaja tabia zake. Tunapoingia kuimba, tunapoingia kuabudu, tunaingia kumueleza Mungu kwa njia ya uimbaji. Tunaingia kumweleza Mungu, yani kumwambia mtu mwingine vile Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunakwenda kuwaeleza watu wengine wanaotusikiliza tabia zake Mungu zilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumsifu Mungu vile vile maana yake kuelezea matendo ambayo Mungu amekutendea katika maisha yako. Haleluya. Mwambie jirani yako tutafika tu, usiwe na wasiwasi. Pigie Yesu makofi na kigelegele. Haleluya. Mwambie tena jirani yako tutafika tu, usiwe na wasiwasi. Alafu mpe Bwana Yesu makofi mazuri na kigelegele. Kwa hiyo tunapokwenda kusifu, yani unapoingia kwenye sifa, moja ya vitu ambavyo unavifanya ni kueleza matendo makubwa ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine kuongea kwa kawaida tunashindwa. Kuna wakati mwingine watu wengine kuzungumza, kusimama hapa mbele na kuzungumza kwa kawaida anashindwa. Anafika mahali anatengeneza wimbo, anakompozi wimbo, anatunga wimbo unaoelezea matendo makubwa ambayo Bwana ameyatenda kwenye maisha yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo makubwa ambayo Mungu ameyatenda kwenye maisha yetu. Tukinyamaza, maana yake tunamaanisha kwamba Hakuna jambo ambalo Mungu amelitenda, lakini tukitendewa jambo ni lazima turudi mbele za Bwana, ni lazima tuwaelekeze watu yale matendo makubwa ambayo Bwana ameyatenda. Haleluya! Sasa unawaelekezaje kwa njia? Unawaelekeza kwa njia gani? Unaweza ukawaelekeza kwa njia ya kuongea, unaweza ukawaelekeza kwa njia ya kuimba, unaweza ukawaelekeza watu wengine furaha yako kwa njia ya kucheza, unaweza ukawaelekeza watu wengine matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kwa njia ya kurukaruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo tumeandaa mkesha huu, hatujaja tu ili kuja kusisimua akili, lakini tumekuja kumsifu Bwana kwa matendo yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja kueleza matendo makubwa ambayo Bwana ameyatenda katika maisha yetu. Kuna wakati tunashindwa kushuhudia, lakini tunapoingia kwenye sifa tunakwenda kumwelekeza Bwana, tunakwenda kumweleza Bwana vile ambavyo ametenda katika maisha yetu. Haleluya! Kuna wengine walistahili kufa, kuna wengine hawakustahili kuwepo hapa jioni ya leo, lakini Bwana amekupa kibali cha kuwepo hapa jioni ya leo. Na kama amekupa kibali cha kuwepo hapa jioni ya leo, njia pekee utakayorudisha kwa Bwana, kitu pekee utakachomrudishia Bwana ni matendo yako ya sifa. Haleluya! Yaani Mungu hawezi kujieleza mwenyewe namna ambavyo amekutendea. Amekuweka wewe uwe shahidi. Akitenda jambo usinyamaze kimya, simama halafu ambie watu Bwana ametenda hili na hili na lile. Haleluya! Sasa unaongea kwa njia gani? Leo tumechagua kuja kuongea na Baba kwa njia ya sifa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema kumsifu Mungu kunaweza kukawa kwa njia ya kueleza matendo makubwa ambayo Bwana ameyatenda kwenye maisha yako. Yaani unatungwa wimbo ambao ule wimbo unaeleza vile Bwana alivyokutoa kwenye maisha ya shida, vile Bwana alivyokutoa. Naomba tujaze maiki, tujaze vizuri maiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile Bwana alivyokutoa kwenye mateso, unatengeneza wimbo. Haleluya. Nataka kusema nini? Nataka kusema nyimbo zote ambazo tunaimba ni lazima ndani ya hiyo nyimbo ujae ujumbe. Bwana Yesu asaidie sana. Ni lazima kuwe na ujumbe, na kama upate ujumbe wa kutungia wimbo, leo nataka nikwambie moja ya jumbe za kutungia nyimbo ni matendo ambayo Bwana ameyatenda katika maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu ambavyo peke yake hawezi kuvifanya. Mungu hawezi kujisifu yeye mwenyewe, wala Mungu hawezi kujiabudu yeye mwenyewe. Alichokifanya, akaiumba mbingu. Haleluya! Maana akatengeneza mawingu, yanapopepea namna hii, yanaporudi yanakwenda, anamwambia Bwana, wewe unastahili, hakuna kama wewe. Listen to me. Bwana Yesu atusaidie sana. Moja ya wahusika wanaotakiwa kumsifu Mungu nimesema ni mbingu na viumbe vyote, haleluya, vilivyoko mbinguni. Yaani mbingu, hata anga hii kuna upepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mawingu yakitanda namna hii, yakienda mashariki.
Haleluya. Ikiwa mbinguni, haleluya. Kwa hiyo wale malaika, majeshi ya malaika, kuna kawimbo fulani wakawa wanasema jeshi ya malaika. Haleluya! Wanapaza sauti zao, wanasema ni Bwana. Hey! Vijana tupo, wenye nguvu tupo. Malaika wanasema, wanapaza sauti zao, wanasema wewe ni Bwana, unastahili. Majeshi ya malaika wanatupa taji zao, wanainama mbele ya kiti, wanasema wewe Bwana unastahili. Yaani ikifika muda wa kuabudu, ikifika muda wa kupomoka, hawajali hadhi zao, hawajali wapo karibu na Mungu, wote wanapomoka, wote wanashuka, wanasema wewe ni Bwana uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Hey! Haleluya, haleluya. Wakati wanasifu, kuna wakati mwingine hata kwenye kiti cha enzi Mungu anainuka kwa sababu anapenda sifa, anapenda kuabudiwa, anapenda kusifiwa. Wewe ambaye ulikuwa hujajua siri ya kusifu, ulichelewa, leo nakuamsha kwa jina la Yesu. Uliumbwa kwa ajili ya sifa, uliumbwa kwa ajili ya sifa. Haleluya! Kundi la pili wanaotakiwa kusifu ni wafalme na watu wote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 117 mstari wa kwanza mpaka wa 12 utasoma. Utasoma kwa wakati wako kwa sababu ya wakati. Zaburi 117 mstari wa kwanza hadi wa 12. Lakini utasoma Zaburi 150 mstari wa 6. Ukisoma hapo, wakati naingia, kuna kijana mmoja akawa anataja Zaburi 150 mstari wa 6, akawa anawauliza watu kwamba je, ili andiko linasemaje? Niliona watu wamenyamaza kimya. Yaani kama unamsifu Mungu hata maandiko ya kusimamia huyajui, pole sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Moja ya andiko la kusimamia ni hili la 150 mstari wa 6 Zaburi. Biblia inasema kila mwenye pumzi hey, haleluya! Kila mwenye pumzi na amsifu nani? Bwana. Mwambie jirani yako, that is why we are here. Mama, nimeongea Kimalila, usiwe na wasiwasi. Pigie Yesu makofi na kigelegele. Biblia inasema kila mwenye pumzi na amsifu nani? Bwana. Wangapi wana pumzi hapa leo? Niliwaambia pataiva tu, hata kama wewe utanuna, pataiva tu, na tukianza kusifu Bwana anashuka. Bwana akishuka, mambo makubwa yanatokea. Hey! Wangapi wana pumzi hapa? Wangapi wana pumzi hapa? Wewe wacha haya majasho yatoke toke, lakini niko kazini. Yaache tu yatoke, niko kazini. Nimekuja kukukumbusha kwamba ikiwa una pumzi, imeandikwa kila mwenye pumzi amsifu Hakuna cha mzee wa kanisa. Wewe uliyekuja hapa umekamata udini udini, utateseka sana, kwa sababu yawezekana unafikiri kucheza ni dhambi. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Mwambie jirani yako, wenye pumzi tumekuja. Mwambie jirani yako, wenye pumzi tumekuja. Tumekuja kumsifu Bwana. Na tutakapomsifu Bwana, hebu nifuatishe, na tutakapomsifu Bwana, Bwana anashuka.
Atashuka.
Na Bwana akishuka, wachawi lazima wakimbie.
Kishuka mzee. Wachawi watakimbia.
Na Bwana akishuka, vinyamkela lazima vikimbie.
Akishuka mzee wa vinyampela vitakaa.
Na Bwana akishuka, mapepo lazima yakimbie.
Akishuka
Na Bwana akishuka, mapepo yanaachia.
watakimbia. Akishuka.
Sauti haleluya! Ya. Andika Injili kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani kama unaamini pamoja na mimi, kama umekuja unaumwa, wakati tunapoingia kusifu, na ninaomba wote waimbaji mjipange, muhakikishe Roho wa Bwana yuko ndani yenu, ili tutakapoingia kusifu, ile connection ya kimbingu iliyoko ndani yako, unapoimba ule wimbo unatoka na power, ile power inawaendea watu, watu wanapokea, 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 wanapokea. Shemasi, tulia, wacha nihubiri kwanza, maji tutakunywa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamsifuje Bwana? Tunasifu kwa namna gani? Mimi nitataja haraka haraka, maana watu wameshaanza kuchukia, wameshaanza kusema unatuchelewesha kuimba wewe. Haleluya, haleluya. Bahati mbaya Mungu mimi hakunipa injili ya kubembeleza, mtanisamehe. Sina hiyo. Mimi nyeupe nakwambia nyeupe, nyeusi nakwambia nyeusi. Mbona amina zimepungua? Ulienda kupuliza kule chooni? Ulienda, yani ninaposema kupuliza na maanisha ulisha. Unajua wakati wa ibada kuna mawakala, unaelewa eh? Sasa moja ya maeneo wanayofanyia kazi ni kupuliza vitu kule kwenye misalani. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kuna vitu wanavifanya. Maana ulishaanza kunielewa vibaya, sio kupuliza huko ulikokuwa unanielewa wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani niliposema wengine wameshaenda kupuliza kule, mtu akaanza kubadilika sura. Simaanishi hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati ibada inapoandaliwa, kuna wengine